Kwa upande wetu sisi manispaa ya Bukoba bado pia kwenye swala la unyonyeshaji hatujawa vizuri sana mpaka sasa hivi. Exclusive breastfeeding, yani ile mama kunyonyesha maziwa mama pekee kuanzia miezi 0 mpaka miezi 6 baada ya kujifungua, tuna asilimia 86. Kwa hiyo bado tuna burden ya kama asilimia 14 ya watoto ambao hawanyonyeshwi exclusive breastfeeding, yani ile kupewa maziwa ya mama pekee bila kupewa kitu chochote hata maji mpaka anapotimiza miezi 6. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwenye jamii kupitia maeneo tofauti tofauti, na katika hii wiki ya unyonyeshaji pia tunaitumia kama fursa kwetu kuifikia jamii kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwenye kaya, lakini pia tutatumia forum ya vituo vya tiba kupitia watoa huduma wetu ambao wako kwenye huduma za uzazi na mtoto ambapo tunaita RCH, na kutumia vyombo vya habari kama TV pamoja na redio zilizoko kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo tutatumia maeneo hayo, lakini pia kwenye wodi ambazo zinazalisha wakina mama tutapita kwa ajili ya kufanya uragabishi, lakini pia kuwajengea uwezo watu wa huduma namna ya kutatua changamoto ambazo wamama waliojifungua wanakutana nazo, na kuendelea pia kuhamasisha elimu ya unyonyeshaji itolewe kwa usahihi na kwa wakati. Na katika halmashauri yetu sisi pia tumeungana na wataalamu wenzetu kote duniani kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji duniani kama ilivyo ada. Na kama alivyozungumza mtaalamu mwenzangu, lengo haswa la maadhimisho haya ya wiki ya unyonyeshaji ni kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu sahihi kwenye jamii kuhusiana na masuala ya unyonyeshaji, lakini pia kuwasilisha ile kauli mbiu na kuifafanua kwa jamii kusudi ipate kutekelezwa inavyohitajika kama ilivyotolewa kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, pamoja na sisi pia huku chini tutaiadvocate hiyo kauli mbiu.